Mazungumzo hayo yamefanyika Ikulu jijini Dodoma na kuhudhuriwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula. Katika taarifa yake, Dr. Tax amempongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa kushika madaraka ya uraisi na kuwa rais wa kwanza mwanamke Tanzania, na amempongeza kwa hotuba nzuri aliyoitoa bungeni ambayo imetoa mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita. Dr. Tax ambaye anamaliza muda wake wa miaka 8 mwezi Agosti 2021 ameishukuru Tanzania kwa ushirikiano aliopata wakati wote akiwa katibu mtendaji wa SADC.
Kwa uchache, kwa mfano, wakati Tanzania ikiwa mwenyekiti, tulikuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tuna mkakati wa maendeleo, kwa sababu mkakati ulikuwa umefika mwisho. Kwa hiyo hilo nilikuwa natoa taarifa kwamba lilikamilika na kuishukuru Tanzania sana kwa kusimamia kukamilisha huo mkakati katika wakati mgumu sana. Ilikuwa ni kipindi cha COVID. Na kwa hiyo kumhakikishia kwamba huo mkakati umekamilika na ndio utaendelea kuongoza SADC, vipaumbele vyetu vikiwa uendelezaji wa viwanda.
Aidha, amesema katika kipindi hicho SADC imeendelea kuwa na utulivu wa kisiasa ambao umetoa fursa nyingi za maendeleo ya kiuchumi.
Fursa kubwa katika SADC, ingawaje watu wanaweza wasione katika kama ni fursa, ni kuwa na kanda ambayo ni himilivu kisiasa. Na ili kanda iwe himilivu kisiasa na kiulinzi na usalama ni fursa, kwa maana kwamba nchi lazima zihakikishe kwamba zinakuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba hili linafanyika. Kwa hiyo hii ni fursa na lazima tuendelee kuitumia.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Samia amempongeza Dr. Tax kwa kuiwakilisha vizuri Tanzania katika utumishi wake akiwa katibu mtendaji wa SADC, na ameahidi kufanyia kazi ushauri na fursa mbalimbali ambazo SADC inazitoa kwa Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia